Hekaluni kwa makuhani, wakatumia sadaka kwa ajili ya kuwaombea kizazi marehemu. Kwa hivi hawa walikuwa na imani ya maisha baada ya kifo, ndio maana walishindikana. Sasa hii ilikuwa agano la kale. Hawa waliokufa ni wale waliopigania imani yao, lakini waliona kuna mashaka hapa, wanaweza wasipotelewe. Namna walivyoona wengine wakati wanaandaa maiti waliona kuna hirizi lakini wakasema, hapa hawezi kufika mbinguni. Walipigania imani yao, lakini wana kasoro. Tufanye nini? Tuwaombee. Tuwaombeeje? Tupeleke sadaka ya kuonesha nia yao, kuonesha kwamba wana tolea Mungu, lakini kwa kupitia hawa wanadamu. Kwa kweli ndiyo asili ya maadhimisho ya kuwakumbuka marehemu, ni kutokana na kitabu hiki. Na utaona Wakatoliki wengine hawana ibada kwa marehemu kwa sababu kitabu hiki hawajakipokea. Kwa hiyo ndio kisa sisi tunatumia. Sasa sisi hatuwaombei kama vile walivyofanya wale Wayuda Wayahudi. Sisi tunawaombea pale kwa kutumia sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, sadaka ya msalabani. Yaani Kristo alikufa msalabani, na kwa kufa msalabani amesema tuwe tunafanya tukio hili kwa ajili ya ukumbusho wake. Na huyu Kristo ndiye aliyekufa msalabani akajenga daraja lililokuwa limebomolewa na wazee wetu Adamu na Eva ili kupitisha kusudi tuweze kuingia mbinguni. Kwa hiyo ni juhudi ya kila mmoja wetu kuweza kujitahidi ili kuwa jirani. Kwa hiyo sala hizi, maombi haya basi yanatua pale ambapo huyu Angela alikuwa akihangaikia imani yake, akiishi imani yake. Ndugu zangu wapendwa, tendo hili la kuwa na imani juu ya maisha baada ya kifo kwa mazingira yetu ya Uhehe si kitu kigeni, na kwa kweli hata swala hili la msalaba limeanza karibuni. Ndio maana hata ibada za liturujia haikuwepo miaka ya nyuma, haikuwepo. Sisi Wakatoliki msalaba tunaweka siku ile ya kifo tunapomzika. Ndio maana wanasema uandike ishara ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Tunachomeka msalaba. Tutaendelea kumkumbuka kwa siku 30, ndio tunafunga maombolezo. Lakini Wahehe walikuwa tayari na mila za kuwakumbuka marehemu wao, na ilikuwa ni mila nzito baada ya mtu kufa mpaka siku ya mahilio. Ni ibada, yani ni maombolezo mazito. Ndio maana kulikuwa na miko mingi. Na siku ya mwisho, siku sasa wamaliza, ndio mahilio, wanaweka miti, nachimba miti kusegelea, chimba ile kitanda au kitundu inayoota ikiashiria kwamba ni kama anaendelea kuishi. Ukristo ulipofika umewakataza msifanye mila kama hizo, mila hizo ni upagani. Sasa sijui nani alianza, kaomba mpadre, Inaungana na mila ya Kiislamu. Ndio kisa baadaye ikabidi itungwe ibada ya